Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Godbless EJ Lema, huyu ni kada wa chama cha demokrasia na maendeleo, yaani Chadema. Godbless EJ Lema ameamua kuweka video ya mwanamke mmoja ambapo alikuwa anamlilia mtoto wake ambaye alipata ajali ya pikipiki na kupoteza maisha. Godbless EJ Lema amekuja na ujumbe mzito kwelikweli katika mtandao wa Twitter kuhusu usafiri wa pikipiki yaani bodaboda. Nukuu maneno ya Godbless EJ Lema, anasema usafiri wa bodaboda yaani pikipiki haupaswi kuwa usafiri wa umma. Bodaboda imegeuka njia ya kupeleka vijana na watu wengi kwenye vifo, ulemavu na umaskini. Ukosefu wa sera za kiuchumi, usalama barabarani na ujinga wa kisiasa ni msingi mkuu wa janga hili. Kutega kura kwa gharama ya damu ni dhambi na ujinga wa kiwango cha juu. Kukaa kimya ni kushiriki kwenye mauaji na mateso haya. Vijana hawa siku moja watashtuka kuwa wanaongozwa vyema na hali itakayokuwa mbaya sana kwenu. Hayo ni maneno ya Godbless EJ Lema katika mtandao wa Twitter kuhusu usafiri wa bodaboda yani pikipiki. Anasema kwamba bodaboda hazipaswi kuwa usafiri wa umma kwa sababu bodaboda inasababisha vifo vya watu wengi sana na vifo pamoja na kupelekea ulemavu na umaskini. Lakini amesema hayo yote yanasababishwa na kukosa kwa sera za uchumi, usalama barabarani na ujinga wa kisiasa. Na amesema kwamba kukaa kimya ni kushiriki kwenye mauaji na mateso ambao vijana wengi wanapitia katika harakati zao za kila siku ambapo wanatumia bodaboda kama usafiri wao. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika chapisho la Godbless EJ Lema. Wa kwanza anaitwa The Kejo anasema ni kweli bodaboda na kifo ni pua na mdomo. Muda wote mtu akijua tu kuondoka na pikipiki basi huyo barabarani, ila ndo maisha ya bongo, ila ni riski sana kwa kweli. Lakini Sam anasema hawa ni majeruhi, bado maiti, bado takwimu za nchi nzima kwa siku. Lakini Voice of John anasema we angalia comment kama hii, na ndio wanasiasa wengi wamekuwa na kauli hii kuhalalisha haya mauaji. Hakuna aliyefuatilia dereva wa bodaboda anapatikanaje? Je, anapatikanaje? Boda anaruhusiwa kubeba watu mpaka watano, anatembea speed, unlimited speed, anatembea bila kufuata sheria. Bodaboda is war. Lakini Rashid anasema nabii. Lakini Tony anasema inachopitia Tanzania sasa hivi ni malipo ya kiburi cha wanasiasa wetu. Hawatupaswi kuwa hapo tulipo sasa. Ungelinganisha na uchumi umerudi tena kwa kasi kubwa. Nchi zilikuwa nyuma yetu zinatupita kama tumepigwa ganzi. Kiburi, dharau, majivuno, ulafi vimekuwa sifa katika taifa letu. Lakini JJK anasema pikipiki unanunua kwa USD, mafuta USD, spare USD, anguke uanguke, anatumia anatibiwa na dawa zimenunuliwa kwa USD. Vijana wanaendesha bodaboda kijiweni, kijiwe kimoja kuna vijana 100. Ukiwapa kazi ya kuzalisha shamba au ujuzi wa kuzalisha mali, tutaipandisha nchi kwenye viwango visivyo vya kawaida. Lakini Fomich anasema uchumi usio rasmi hapa Tanzania ni mkubwa kiasi ambacho sidhani kama utakuja kuwa rasmi tena, na ni sekta zote. Serikali inadhani imejificha humo na kuhesabu kwamba imetengeneza ajira. Hii ishu lazima tutafute ufumbuzi. Lakini oni mengine kutoka kwa Godbless EJ Lema Inasema bodaboda siyo ajira, mwisho kunukuu haya maoni ambayo Godbless EJ Lema ameandika katika mtandao wa Twitter. Mwana KOA TV, unadhani hii ni suluhisho kuhusu masuala ya bodaboda, ambapo watu wengi sana wamekuwa wanapinga hapa kwamba bodaboda sio ajira? Huenda serikali ingetathmini namna ya kutengeneza mazingira rafiki kwa vijana ili waweze kujiajiri katika sekta nyingine ikiwemo sekta ya kilimo, sekta zingine nyingi ambazo zina wafadhali na zinatengeneza takwimu ambazo ni nzuri kwa kuepusha masuala ya ajali. Lakini Godbless EJ Lema ni mmoja wa wanasiasa mashuhuri sana nchini Tanzania ambao hujenga hoja ambazo zinakuwa zina mashiko. Hata alivyokuwa bungeni pale alikuwa anatengeneza hoja ambazo zina mashiko, na ifahamike kwamba Godbless EJ Lema alishawahi kuwa mbunge katika jimbo la Arusha mjini pale. Ni takriban miaka 10 aliyotumikia katika nyadhifa hiyo kama mbunge wa jimbo la Arusha mjini, na wakati ule bunge lilikuwa na mchanganyiko na wabunge kutoka katika vyama vya upinzani. Ni moja ya mabunge ambayo yalikuwa yana mvuto sana kwa wananchi wa Tanzania kwa sababu yalikuwa yanafichua vitu vingi ambavyo Watanzania walikuwa hawajui. Kwenye sakata la escrow na pia EPA ndiyo yaliyotokea katika bunge hilo ambalo lilikuwa na mshike mshike kweli kweli, ambalo lilikuwa na wapinzani ndani yake, ambapo mambo mengi yaliweza kutokea na yalifichuliwa kwa uwazi kabisa na kukubwa. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameongea Godbless EJ Lema? Ningependa nione maoni yako katika sehemu ya comment section hapo ukiyatoa. Unadhani unamuunga mkono Godbless EJ Lema kuhusu swala la bodaboda kwamba bodaboda siyo ajira ni laana? Anazungumzia Godbless EJ Lema na anasema kwamba bodaboda siyo ajira, tutengeneze ajira zingine kwa ajili ya kujenga usalama wa kiuchumi na kuepusha vifo vya watu wengi, kwa sababu bodaboda kwa mwaka inasababisha majeruhi na ulemavu na umaskini kwa watu wengi, lakini pia zaidi inasababisha vifo vya watu wengi sana, kwa mujibu wa Godbless EJ Lema. Na anasema ameongezea anasema usafiri wa bodaboda haupaswi pia kuwa usafiri wa umma, unabidi uwe usafiri wa mtu binafsi. Kutana wakati ujao katika maswala ya kisiasa, na hii ni KOA TV, na mimi jina langu ni D wa KOA TV. Tafadhali shusha maoni yako, lakini pia unaweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.